What a joy it is to be finally back here again in Tanzania.
Ni furaha namna gani kuwako tena kurejea Tanzania.
I want to just take a brief moment to express my heartfelt gratitude.
Ninataka nichukue nafasi hii fupi kutuonyesha shukrani zangu za moyo.
First of all, to the President of Tanzania,
Awali ya yote kwa Rais wa Tanzania
and also to our esteemed commissioner, regional commissioner, Amos Makala.
na pia kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Amos Makalla.
Thank you for honoring us with your presence.
Asante kwa kutuheshimu kwa uwepo wako.
And thank you for making the way straight for us to come here to Dar es Salaam.
Na pia tunashukuru kwa kutengeneza njia kuwa ya kunyooka kwa sisi kufika hapa Dar es Salaam.
The Bible says that when we come into a place as men of God,
Biblia inasema tunapokuja katika mji kama watumishi wa Mungu,
that if we are received with hospitality,
ya kama tukipokelewa kwa ukarimu,
Jesus said, let your peace remain on that place.
Yesu anasema acha amani yenu ibakie mahali hapo.
And so I'm praying for a very special sense of the peace and grace of God
Hivyo ninaomba kwa ajili ya amani na utulivu wa kipekee wa Mungu ya kwamba utatulia juu yako mkuu wa mkoa,
that will rest upon you, Regional Commissioner, and also upon this wonderful city of Dar es Salaam,
na pia juu ya jiji hili la ajabu la Dar es Salaam,
and upon this wonderful nation of Tanzania,
na pia juu ya taifa hili nzuri la ajabu la Tanzania,
all the way from the president's house, all the way to every citizen.
kuanzia ofisi ya rais, Ikulu, mpaka kwa kila mwananchi.
I also want to say a great thank you to these esteemed bishops,
Na pia nataka niseme asante kwa waheshimiwa maaskofu,
to these directors from Christ for All Nations and from around the country,
kutoka kwa wakurugenzi kutoka Christ for All Nations na kutoka sehemu mbalimbali katika nchi yetu,
all of those of you members of the press,
na pia nyinyi wote wanahabari,
and all of these esteemed evangelists to my left-hand side.
na hawa waheshimiwa wote wainjilisti ambao wako upande wetu wa kushoto.
In fact, let me just take a moment to recognize them, and as I call your names, just stand for me.
Kimsingi niombe nichukue nafasi hii ya kuwatambua, na nitakapotaja jina lako nitakuomba usimame.
The first one here is Evangelist Jacob Ebersole,
Wa kwanza ni ndugu Jacob, mwinjilisti Jacob Ebersole,
Evangelist Evelina Spain,
mwinjilisti Evelina Spain,
Evangelist Joe Turnbull,
mwinjilisti Joe Campbell,
Evangelist Lucas Riepert,
mwinjilisti Lucas Ripper,
Evangelist Robert Inge,
mwinjilisti Robert Ingi,
Evangelist Makobi Donaldson,
mwinjilisti Macaulay,
Evangelist Levi Lutz,
mwinjilisti Levi Lutz,
Evangelist Rosalind Aola,
mwinjilisti Roslyn Eola,
Evangelist Randy Turnbull,
mwinjilisti Randy Thomas Turnbull,
sorry, Randy Roberts, sorry about that.
Randy Roberts,
Evangelist Daniel Garcia,
mwinjilisti Daniel Garcia,
Evangelist Dennis Artashevsky,
mwinjilisti Dennis Atashevsky,
Evangelist Jim and Kathy Lehman.
mwinjilisti Jim na Kathy Lemons.
These are mighty men and women of God that have come here to Tanzania.
Hawa ni watumishi wa kiume na wa kike wa nguvu wa Mungu ambao wamekuja hapa Tanzania.
Also here to my left hand is Reverend Peter Vandenberg.
Kushoto kwangu ni Kasisi Peter Vandenberg.
This is the man that has worked hand in hand with Evangelist Reinhard Bonnke for more than 40 years.
Huyu ni ndugu ambaye amefanya kazi bega kwa bega na mwinjilisti Reinhard Bonnke kwa zaidi ya miaka 40.
He's pointing to the gray in his beard.
Ananyoshea kidole kwenye ndevu zake ambazo zimeshakuwa na mvi.
Brett Sipek here, who is the director for our crusades here.
Ndugu Brett Sipek ambaye ni mkurugenzi wa mikutano yetu,
And of course, Evangelist Brian Aruso, who is the assistant crusade director.
na mimi ndugu Brian Rasa ambaye ni Associate Crusade Director mwinjilisti.
Amen.
Amen.
You know, this is not our first time in Tanzania.
Unajua huu si mara yetu ya kwanza Tanzania.
Of course, the Ministry of Christ for All Nations has been coming here for many decades.
Kimsingi huduma hii ya Christ for All Nations imekuwa ikija Tanzania kwa miongo mingi,
And so there is a deep love in our heart for this nation.
na hivyo kuna upendo wa pekee ndani ya mioyo yetu kwa ajili ya taifa hili.
But just in the past 2 years,
Lakini katika miaka miwili tu iliyopita tumeshafika Mbeya, Tunduma, Morogoro, Iringa, Arusha, Kahama, Singida, Tabora, Dar es Salaam,
we have been in Mbeya, Dodoma, Morogoro, Iringa, Arusha, Kahama, Singida, Tabora, Dar es Salaam, and now we're back in Dar es Salaam again for 6 crusades over the next 5 days.
na sasa tumerejea tena Dar es Salaam Mikutano 6 ndani ya siku 5 zijazo.
And it begins tonight.
Na inaanza jioni ya leo.
And so I want to encourage all of the members of the press,
Na hivyo nataka niwatie moyo nyinyi wanahabari wote,
all of the officials of the government.
Na waheshimiwa wote viongozi wa serikali.
We invite you to come to one of these crusades beginning tonight.
Tunawakaribisha muhudhurie moja ya hii mikutano ambayo inaanza jioni ya leo.
I personally invite you.
Binafsi kabisa ninakualika.
And I want you to know you will be our VIPs.
Na nataka nyinyi mjue ya kwamba mtakuwa wageni wetu maalumu.
Amen.
Amen.
We welcome you in Jesus' name. God bless you.
Tunawakaribisha katika jina la Yesu na Mungu awabariki.